Vipi?
Yaani ndio umerudi tu jana, leo unaondoka tena hivi kweli jamani mume wangu, safari ya wapi? Na umo kwenye begi mbona kama umebeba nguo?
Wewe mwanamke, kwani una shida gani wewe? Wewe una shida gani? Wewe mbona unavyokuwa unaendaga kwenye shughuli zako? Mbona mimi nilikuwa siweki doubt yoyote?
Lakini mume wangu, hata tujakaa tujapata muda wa kuongea unaondoka.
Tuongee kuhusu nini? Yaani tuongee kuhusu nini? Kuongea unajua sasa hivi. Zamani ulikuwa ulijua hilo? Ulikuwa ulifikiri kwamba mtu na mume wanatakiwa wakae waongee, wanatakiwa wapate muda. Sasa hivi unajua kwamba kuna muda wa mume na mke kukaa kuongea.
Lakini mume wangu, mimi nimebadilika, nimetambua makosa yangu, naomba unielewe.
Umebadilika? Umekuwa, yaani umekuwa vipi? Sielewa. Ulivyoniambia umebadilika.
Mume wangu, mimi nitakutii, nitakuwa mke bora na kuahidi. Naomba tukae tuongee.
Kwani mimi nilikwambia wewe sio mke bora? Ulisikia nimetamka kwamba sio mke bora? Na siku zote mimi ninachojua mimi mabadiliko hayaji kwa mdomo, bali mabadiliko yanakuja kwa vitendo. Swala la kubadilika mimi mwenyewe nitaliona. Yaani usitaki kunidanganya kwamba umebadilika tu kwa mdomo, hapana. Bado hujabadilika. Ukibadilika mimi nitajua na nitakwambia sasa hivi mke wangu umebadilika. Na safari sasa hivi naelekea Kigoma, nitakaa mwezi mzima. Si unaelewa kwanza vizuri?
Mume wangu, lakini kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu? Mimi naishije nyumbani bila wewe? Nilishakuzoea. Kwa nini lakini?
Ah, see, ngoja kwanza ni fry kidogo. Kweli maisha ya kujifunza nimeamini. Na katika maisha kuna vitu ukiviona wewe ukifanyiwa vinauma, usivifanye kwa mwenzio. Sitaki nifukue makaburi, lakini niseme tu kwamba acha niende kwanza Kigoma. Kuna kazi ya msingi sana naenda kuifanya. Si unaelewa? Nikirudi tutayazungumza yote hayo. Nitakaa mwezi mzima. Kuhusu hela kila kitu nimeshakuachia pale kwenye kitanda. Unataka nini tena? Kuna unachokihitaji zaidi ya hicho?
Mume wangu, ninachokihitaji ni wewe hapo.
Unanihitaji mimi?
Ndiyo, tukae wote tuongee, tuzungumze mume wangu.
Sawa, okay. Na, niambie tuzungumze sasa.
Mume wangu, nakuomba.
Ndio?
Nakuomba usiondoke hivyo.
Nisipoondoka kazini tutakula nini pale?
Naelewa kwamba kazi zina umuhimu, lakini naomba unifikirie, naomba tukae, mimi naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Yaani hapo kwenye kukufikiria nikufikirie vipi? Hebu fafanua vizuri, nikufikirie vipi?
Mume wangu, mimi ni mke wako, umenioa.
Najua, ndio.
Sasa unavyoniacha hivi nyumbani nakaa mwenyewe, nyumbani haukai, hatuna.
Si upo na mama yako pale nyumbani? Eh? Uko na mama yako, shida nini?
Sawa, mama yupo, mama naye ana nyumbani kwake ujue.
Eh.
Inaweza katokea siku akaondoka.
Ngoja basi. Unataka kuniambia kwamba sasa hivi anataka kwenda kwake? Sasa hivi unataka kwenda kwake. Kipindi kile chukua anakaa tu pale masaa 24 yuko pale, anakaa pale wiki nzima, miezi, si masiku anakaa tu pale. Alikuwa hajui kama kuna kwake. Kwa sasa hivi ndo anapata muda kwenda kwake. Kuna lingine? Nachelewa.
Mume wangu, hivi kweli mwezi.
Nachelewa bwana. Haya, tuwasiliane kwenye simu.
Mume wangu.
Vipi, mbona piga piga simu tu?
Nilikuwa nataka nijue ushapata usafiri au bado?
Usinikwambia nimekata tiketi wewe. Au sikukwambia?
Basi sawa mume wangu, mimi nilikuwa nakutakia safari njema, ufike salama.
Haina shida, nikianza safari nitakwambia kwa sababu bado hapa tunasubiria treni.
Ah, sawa mume wangu, nakupenda sana, kwa heri.
Nakupenda pia. Haya. Jinga.
Mjinga vipi? Kwa hiyo mwagaje mwenzi?
Nenda Kigoma.
Ha? Kwa hapo unakaa hapo kalini?
Mwezi mzima niko hapa.
Ila una tabia mbaya bwana.
Tabia mbaya nini?
Hata kama kakosea, wewe unaenda hata kumwangalia. Sometimes kumpokelea simu unambwatiza, muone huruma.
Ah, mimi huruma namuonea. Nimemwachia hela ya mwezi mzima kweli. Yaani hatopata tabu yoyote.
Sasa hela inamsaidia nini? Unaona hapo anapolalamika. Hajalalamika kama hela hana. Anakupenda bado.
Hata mimi nampenda, kwani simpende? Nampenda. Ila nataka kwanza ajifunze.
Kwa adhabu yake ndio itakuwa hivyo hivyo.
Ajifunze kwanza. Ajifunze vizuri kabisa, abadilike basi. Hamna shida yoyote.
Ila bora mimi sipendi, wewe unamuonea huruma, wewe unaenda hata siku moja moja.
Unaenda?
Kwake kule.
Kufanya nini?
Jamani, si mke wako naye jamani.
Ah, aende mbele huko.
Hiyo tabia mbaya.
Sasa hivi hapa nataka nifanye, yaani nataka tu siku nimvizie katoka nihamishe nguo zote.
Ha! Kwa urudi tena kule.
Yaani mimi kule itakuwa kwa mwaka mara moja tu.
Mungu wangu.
Sababu hapa nikirudi nitajifanya nina safari ya kwenda Iringa. Hizi nguo ambazo nilizokuja nazo sendi nazo ndo zishafika. Kijifanya nenda Iringa, nikija huku narudi tena jifanya na safari ya kwenda Songea. Nikija tena wakati huo nachukua nguo taratibu taratibu, nahamisha nguo zote, nahamisha. Sasa ndio kule nikafanya nini?
Unajua
Mwanamke kupika ajui, kufua ajui, sasa mwanamke wa kazi gani?
Mwenyezi Mungu hapendi mume wangu. Wewe tu unaenda hata kumwangalia unakaa hata siku mbili, siku tatu.
Ah. Siku zote zinafanya nini? Mwache kwanza. Kwani mashule yameisha? Mashule bado hajaisha.
Una tabia mbaya, unanipenda kweli?
Sana, sio kweli tu.
Sasa mbona anachokwambia unisikilize?
Haya, niambie, unataka nikusikize kwenye jambo gani?
Sasa nimekwambia muone huruma mwenzio, wewe unaenda kumwangalia, muone anavyolalamika.
Kwa hiyo unataka mimi niendelee kukaa kule au?
Hamna, ni kizamzamu. Yaani ukikaa huko siku mbili na kule unakaa siku mbili. Mimi hata sitaumia. Kwa jinsi nimekubali kuwa na matatu.
Sawa, basi ngoja nifikirie, alafu tuone kama naweza. Lakini sasa hivi akili yangu na mawazo yangu yote hapo kwako. Yaani hata nikikaa kule nitajikuta na baada ya kumuita Naima nitamuita Leila tu.
Wewe kaa hivyo hivyo, mimi nataka ukae tu. Ndio maana nakupendaga unanisikiliza.
Sawa. Hebu nipige busu lingine nifungue macho. Hapo sawa.
Tuendelee mambo yako.
Sawa, haina shida. Fanye massage kwanza. Miguu hapo. Umo. Yeah.
Unadeka wewe.
Umo.
Unachati na nani?
Hapana.
Unachati na nani?
Naangalia tu message zilizonitumia.
Mume wangu ndo kukwambia kwa sababu hata nyumbani kulala ndo halali kabisa. Yaani mambo yanazidi kuwa mabaya, hakuna chochote ambacho kimerekebishika.
Ba, ile dawa ulifanyia?
Nilifanya kama ulivyoniagiza, nilifuata maagizo yako yote mganga.
Mimi nilifanya huku, sasa hivi umefeli wapi?
Mimi hata sielewi sijui kwa nini sasa hivi ndo anisikilizi tena, kulala nyumbani kwenyewe halali kabisa, yani haonekani tu nyumbani.
Kwa hiyo unalala peke yako.
Ndio hivyo sasa, nifanyaje mganga? Ndio maana nimekuja hapo nisaidie.
Na baridi hili hilo sijali. Sasa hapa dawa nimegundua we dawa unazokupa unakoseaga.
Hapana mganga, mimi nimefuata kila kitu ulichoniambia.
Sikiliza sasa. Kuna dawa inabidi kupaki huko.
Wapi mganga?
Ba, kuna BASATA, hujanielewa?
Unipake wapi?
Ujui nikupake wapi? Kuna BASATA bwana tuje kufungiwa hapa. We.
Sasa sijakuelewa mganga.
We. Inabidi nikupake huko bwana.
Nini?
Mganga, unipake dawa wapi?
Ba, umeelewa wewe? Kuna BASATA shauri yako. Sio kufungiwa hapa na mapano.
Mganga, hakuna dawa zingine kwani mbona hivi?
Usinipangie bwana. Hiyo wapati. Dawa za Chibunga zinakuwaga OG. Nakupa kitu OG. Ukifika kule kila kitu kinakuwa sawa nini bwana? Uoga tu.
Mganga, mimi hata sikuelewi kwa kweli. Sikuelewi kabisa.
Kama una miaka 6.
Sikuelewi sasa.
Uelewi nini? Mtu mzima uelewi nini wewe?
Nipe dawa zingine mganga.
Nakupaka dawa usiku nakupaka nyingine. Leo tunalala hapa. Tunalala wote hapa. Umeelewa? Mmeo tunampenda. Yeye mbona nipinga?
Nampenda mume wangu sana tu. Basi sawa mganga, kwa sababu ya mume wangu mimi nitafanya chochote utakachoniambia.
Sawa, hayo ndio maneno.
Mganga!